Karibu sana mtazamaji katika mjadala. Jina langu ni Samson Charles. Kwa muda kadhaa upungufu wa dola umeshuhudiwa hapa nchini, ambapo ukijaribu kufuatilia inaonekana kwamba kwa sasa kuna upungufu wa dola kutoka dola bilioni 5.2 mpaka bilioni 4.9. Moja kati ya sababu ambazo zinachangia ni kukosa uzalishaji wa kutosha wa bidhaa ambazo tunaagiza nje ya nchi. Na ukizungumzia hizo bidhaa unazungumzia bidhaa kubwa, kwa mfano mafuta, hususan mafuta ya kula, ambao licha ya kuwa na ardhi kubwa sana hapa Tanzania, lakini bado tunaagiza nje ya nchi. Bidhaa zingine za vyakula kama sukari pamoja na ngano, hizo tukiagiza nje ya nchi kwa wingi sana. Sukari kwa mfano, tukihitaji mahitaji ya nchi yakiwa ni takribani tani 600,000 na ushe, huku uwezo wa kuzalisha hapa ndani ni tani takribani 300,000. Na ukija katika eneo kama la ngano tukihitaji tani milioni 1, lakini uwezo wa kuzalisha ni takribani tani 100,000 peke yake. Ukijaribu kuangalia fedha zinazotumika kuagiza hizi bidhaa kutoka hapa nyumbani Tanzania kwenda huko nje ni za kutosha kabisa, hali ambayo inasababisha ukosefu wa dola ambayo kimsingi inakuwa sio nzuri sana kiuchumi. Hapa ambacho tutakijadili ni kwamba licha ya kuwa na ardhi ya kutosha Tanzania, ni kwa nini bado hatujitoshelezi? Na fedha ambayo tunatumia kuagiza ni nyingi. Wengine wakisema hapa kwa nini hiyo fedha isitumike kwenye kuwekeza, pamoja na kuwa kuna juhudi za serikali kama mpango ule wa kilimo unaitwa BBT, kujaribu kuona namna gani ambavyo vijana wanaingia kwenye kilimo na kuweka mambo sawa. Niko na wageni nje na ndani ya studio kujadili suala hili. Nitakuwa na Awazi Saif ambaye huyu moja kwa moja ni mdau wa vijana, tutajadili suala hilo. Nitakuwa na Joseph Tadayo ambaye ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa na maendeleo. Hakadhalika nitakuwa na Seifu Saif Jumanne, huyu ni mkulima, kijana mwenzetu huyu akijikita katika kulima mchikichi. Nje ya studio tutaelekea pale visiwa vya Zanzibar, tutakuungana na Peter Mwambuja, huyu ni mtaalamu wa fedha na uchumi. Huyu ni mtaalamu wa fedha na uchumi na moja kwa moja akijikita katika masuala ya fedha sasa. Zamani akiwa ni rais wa chama cha wahasibu hapa Tanzania, tukijadili mengi sana kuhusiana na hilo. Nyote karibuni sana ndani ya studio.
Nashukuru sana.
Naam, Peter, na wewe ndugu yetu tunakushukuru sana kwa muda wako ukiwa hapo Zanzibar. Habari za muda huu na karibu sana.
Njema kabisa, habari za Dar es Salaam?
Hatujambo kabisa, karibu sana. Tuanze na wewe hapo, kwa kuwa umekuwa ni mtaalamu wa fedha na masuala haya ya uchumi ukiwa hapo Zanzibar. Tunaposhuhudia ukosefu wa dola, tunaambiwa moja kati ya kisababishi kikubwa ni kukosa uzalishaji wa kutosha wa bidhaa za muhimu kama za vyakula ambazo tunaagiza huko nje. Hii sababu ina ukubwa kiasi gani ukiangazia katika eneo lako la taaluma ya aina hii?
Asante sana. Kwanza mimi nafikiri labda tunatumia hiyo kama sehemu ya kujificha. Changamoto ya uhaba wa dola kwa kipindi cha sasa ni kubwa sana, haiwezi kuwa imesababishwa na hiyo peke yake ya kwamba tunaagiza sana kuliko tunavyotoa sisi. Changamoto ya uhaba wa dola hapa nchini, na tatizo sio la Tanzania tu, sasa hivi ni tatizo la dunia, limesababishwa na changamoto za dunia, hasa vita ya Ukraine na Urusi, kwa sababu ya vita ilipelekea nchi za Ulaya ambazo ndizo ambazo zimeshikilia uchumi wa dunia na pamoja na Marekani, kulikuwa kuna viashiria vikubwa sana vya kwamba nchi zao zitaingia kwenye inflation. Kwa hiyo moja katika namna ya kupambana na inflation kwenye nchi zao iliwalazimu kupunguza matumizi, kupunguza mzunguko wa fedha, ambayo imepeleka athari sehemu kubwa ya dunia. Ingawa ni kweli kabisa nchi za kwetu na hasa Tanzania tunaagiza zaidi, kwa maana tuna import zaidi kuliko tunavyo export. Ukifuatilia takwimu za robo ya mwaka ya kwanza ya mwaka 23, mwaka huu 23, sisi tume import kwa dola milioni 3,240, tume export kwa dola milioni moja milioni 1,985. Ukiangalia hiyo, maana yake ni kwamba tumetumia zaidi pesa zetu za kigeni kuliko na ambavyo tumeweza kuingiza pesa za kigeni kwa kuexport vitu vyetu. Sasa kweli kabisa tuna export vitu vingi ambavyo kwanza ni vya asili ya kilimo, na tuna export katika namna ambayo ni raw, yani kwa maana raw data au raw material, kiasi kwamba export vitu vyenye thamani ndogo na tuna import vitu vyenye thamani kubwa. Kwa ukiangalia hapo kunatokea changamoto kwenye balance of payment.
Okay.
Ingawa kwa nyakati zote ambazo sisi kama taifa tumekuwa tunaendesha uchumi wetu, hakuna wakati ambao export imewahi kuwa ni kubwa, imewahi kuwa kubwa kuliko import. Kwa sababu ya uhaba wa dola ambao unatusumbua sasa, inaweza kuwa imechangiwa, lakini sio kwa kiasi hicho ambacho nataka kusema.
Okay.
Uhaba wa dola ni sababu ya changamoto za uchumi ambao zinasumbua dunia nzima, na hasa kwa sababu ya hii vita ya Ukraine na Urusi.
Asante sana ACP Peter Mwabuja. Labda nirejea hapa studio, kuna kijana wako anaitwa Seifu Jumanne akiwa ni mkulima wa chikichi. Moja kati ya bidhaa muhimu sana ni mafuta ambayo nyinyi wakulima mnasemekana mnazalisha nusu ya mahitaji yanayohitajika nchini, alafu kwa kiwango kingine kikubwa kinaagizwa nje.
Ni kweli.
Hivi mtu atajiuliza ni kwa nini? Na wakati wewe saa nyingine nikikuuliza unakosa soko hapa Tanzania.
Kwa upande wa mafuta ni kwamba soko lake ni kubwa kwa sababu mahitaji ya mafuta ni makubwa sana hapa nchini. Nadhani wengi tunajikita kwenye mafuta ya kupikia, lakini ni kweli mafuta ya chikichi pia yanazalisha hata vipodozi vya lotion. Kwa hiyo viwandani yana uhitaji mkubwa sana. Na kwa hapa nchini soko la mafuta bado ni kubwa na bado ni fursa kubwa sana ya biashara. Nadhani cha msingi sana ni sasa ni kutengeneza mazingira mazuri ambayo vijana wengi watavutiwa na kilimo cha kudumu. Unajua mafuta si kama bidhaa zingine kwamba umepanda leo, baada ya miezi mitatu unavuna. Sasa kile kitu watu huwa hawawezi kusubiri. Anataka akishaingia kwenye kilimo ndani ya miezi yake mitatu ajue amevuna, amepiga hela. Lakini kilimo cha michikichi kinachukua takriban miaka 2 mpaka miaka 3. Sasa mtu hawezi kuvumilia.
Kwa hiyo wewe unaunga mkono sisi kuendelea kuagiza nje?
Hapana. Yaani
Tuna uwezo wa
wa kujitosheleza. Sisi tunaweza. Yaani Tanzania katika vitu ambavyo tunaweza ni kutosheleza soko la mafuta, kwa sababu ukiachilia mafuta ya viwandani, takriban mikoani mingi wanatumia mafuta ambayo ni ya asili kabisa, wanaotengeneza kwa mikono yao. Kwa hiyo unaweza ukaona pia hata ili mafuta tunayopigia kelele kuna watu pia bado hawajaanza kuyatumia. Endapo watu wakianza kuyatumia, uhitaji utakuwa ni mkubwa zaidi ya huu.
Okay.
Kwa hiyo ninachokiona cha muhimu kwanza ni kutengeneza mazingira mazuri ya kuvutia vilimo vya muda mrefu. Watu wahamasike kupanda michikichi, wahamasike kupanda hizo alizeti na nini na vitu vingine. Lakini kingine uchakataji. Kwa sababu kama uchakataji wa mafuta ni process kubwa, unahitaji viwanda. Kwa hiyo lazima hizi wizara zikae vizuri za viwanda na uwekezaji.
Naam. Ukijaribu kutazama ni kwamba mahitaji ya mafuta ya kupikia kwa mfano kwa mwaka ni wastani wa tani 600,000 mpaka tani 700,000, lakini inasemekana kumekuwa kuna uzalishaji mdogo sana, kwa maana kwamba sasa hivi tunazalisha chini ya hapo. Hebu nikija kwako, labda nije kwako Awaze Seif Said, wewe ambaye ni mdau wa vijana na mfuatiliaji wa haya mambo, unaona shida iko wapi tukiwa tuna ardhi kubwa ya kutosha, tuna rasilimali watu wa kutosha, na tunaweza tukasema tuna mtaji, kwa sababu kuagizia fedha kwa kiwango kuagizia bidhaa kwa kiwango kikubwa hicho cha fedha kama alichokiongea hapo Peter Mwabuja, unaweza ukasema labda wachukue vijana wafanye production.
Okay. Naam, naam. Naam.
Unaona tunakwama wapi?
Ya, kwa mimi ninavyoona kwa nchi yetu Tanzania kuna msukumo mkubwa kwenye ama tukirudi katika masuala ya mafuta kama tulivyosoma, ndio changamoto kubwa na mazao mengine ambayo tuna import, tunaagiza kutoka nje tunaingiza katika nchi yetu. Lakini pia tuna uwezo mkubwa wa kufanyaje, wa kuzalisha sisi wenyewe instead of, yani badala ya kufanyaje ya kuagiza nje. Vitu ambavyo tukaifanya, hata ukiangalia kauli mbiu ya rais wetu Samia Suluhu Hassan, Dr. Samia Suluhu Hassan, pia awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli alikuwa anasema sisi kama Watanzania tuna uwezo wa kufanya kila kitu. Sawa eh? Lakini ni commitment, kitu gani? Je, tunaweka force gani katika hilo? Tunataka kufanya kitu fulani. Je, tushaona kwamba tatizo ni mafuta, mafuta maybe tukizingatia kwenye zao la mafuta kwamba nchi yetu inahitaji ina uhitaji mkubwa wa mafuta. Je, ni kivipi tunaweza kuproduce? Vijana kama vijana tunao, lakini kwamba vijana wengi wanataka shortcut, yani kwamba na produce leo kesho na baada ya miezi miwili kama alivyoongea ndugu yangu hapa Mr. Safe. Sawa? Kwa hiyo inakuwa ni tatizo kubwa. Au kitu kingine, kama government au serikali iweke msisitizo na mikakati katika kutatua hili tatizo katika nchi yetu. Aidha itenge maeneo maalum kwa mikoa ambayo anaweza kupanda mazao ambayo yanazalisha haya mafuta, kuwekeza nguvu na kuwachukua vijana. Kwa mfano waziri wetu wa kilimo nani huyo anaitwa nani? Mr. Bashe, yes. Kuna mkakati mkubwa ambao wajuzi kati hapa wakati wajuzi wamechukua wameufanya ili kuondoa wa vijana kwa sababu kwa Tanzania inaonekana kwa vijana wa chuo wengi wanamaliza alafu tena hawafanyaje, hawana ajira. Kwa hiyo wametengeneza sehemu ya mashamba Dodoma kule na maeneo tofauti tofauti, wamechukua wakawakabidhi kwa sababu ya kufanya kupata elimu na pia kuzalisha mazao. Kwa hiyo mkakati kama huu akiutumia kwenye kuzalisha katika issue ya mafuta ili tuweze kuzalisha wenyewe badala ya kuimport ama kuagiza kutoka nje, na hii sisi tukasolve tatizo hili.
Hebu nitarejea kwako Joseph Tadayo. Hebu Peter Mwabuja, nyie kama wataalamu huwa mmekuwa mkishauri nini kwa kuwasikia vijana wako wakizungumza hapa studio? Kwa sababu kwa mfano ukiangalia mahitaji ya sukari Tanzania ni tani 630,000, lakini uzalishaji wa sukari hapa ndani ni tani takribani 300,000, inakwenda mpaka tani 300,399. Kulikuwa kuna matarajio kufikia walau tani 314,000 mwaka 2022, ikaonekana tumekwama. Huwa mnatoa suggestions gani? Kwa sababu fedha inayotumika kuagiza huko nje kwa kweli ni mpunga mnene sana.
Asante sana. Kwanza tunashauri vitu vingi sana, lakini nianze kwa kumpongeza Waziri wa Fedha kwenye bajeti yake ya mwaka huu. Ni kama sasa wanaanza kuishi, wameanza kuelewa tunachokimaanisha ni nini. Kuna wakati serikali na watendaji walikuwa hawauoni mchango wa sekta binafsi, hivyo walikuwa wanaiona sekta binafsi kama adui. Unapozungumzia uzalishaji, tuweze kuexport, tuweze kufanya yote haya yanafanyika na sekta binafsi. Waziri wa Fedha ametoa kauli kwamba sasa tunapaswa kumuona sekta binafsi kama mbia. Kwa cha kwanza ambacho tumekuwa tunashauri nyakati zote ni serikali iweke mazingira wezeshi ili mtu ambaye anaamua, kama unaamua kufanya kilimo, afanye kilimo chenye tija, tuweze kuzalisha tukabakiza ziada. Kama mtu anaanzisha kiwanda, tutengeneze mazingira wezeshi ili kiwanda kiweze kufanya kazi. Changamoto kubwa ya Tanzania ni uwepo wa umeme wa uhakika, lakini hata uliopo ni ghali. Lakini pia kuna changamoto ya usafiri. Kwa maana yake ni kwamba ili tuweze kuyafanya hayo ambayo tunayasema tuweze kuyafanya, lazima tuziondoe hizi changamoto. Ndio maana tunasema kwa mfano leo tunazungumzia ujenzi wa bwawa la Nyerere, ni lazima tuhakikishe kwamba hii process tunaipeleka kwa haraka ili wale watu ambao wanafikiria kuanzisha viwanda waweze, kwa sababu tukiwa na viwanda vingi hata vikizalisha kidogo kidogo tutaweza kuziba hili pengo lililopo la uhaba wa hivyo vitu, kama ni mafuta au kama ni chakula. Katika hali ya kawaida, ili tuweze kufanikiwa, ni lazima tutengeneze mazingira ya wengi tuweze kufanya kwa pamoja. Ukiangalia Tanzania ilivyo, unaona sehemu kubwa ya Tanzania ni mapori, ni maeneo ambayo yamekaa hayafanyi chochote. Kama tungeweza kutengeneza mazingira yanayofanya mtu akienda kulima mahali fulani aweze kulima, lakini awe na uhakika kwamba hatapata changamoto za umeme, hatapata changamoto ya vitu vyake kuozea shambani. Lakini mwisho na la tatu ambalo la msingi sana, kwamba hapa katikati tulitengeneza sana wasomi wa kuvaa tai, sio wasomi wa kufanya kazi, kwamba tulibadilisha vyuo vyetu vingi kuvitoa kutoka kwenye vyuo vya kati kufanya kuwa vyuo vikuu. Matokeo yake tulitengeneza maafisa, lakini tuliacha kutengeneza watu ambao ndio matechnician kwenye viwanda, watu ambao ndio watasimamia kilimo na vitu vingine. Kumbe la kwanza ni kuhakikisha kwamba tuweke mazingira wezeshi, lakini la pili, hawa vijana ambao tunaowatengeneza tangu kwenye mfumo wetu wa elimu tuwafanye waone ni fahari yeye kwenda kufanya kazi za kuzalisha, kwa sababu vijana wetu wanaona ni fahari sana akiajiriwa mahali fulani, kazi yake tu kama afisa na tunamuona yule ambaye anafanya kazi ya field kama anafanya kazi ya second class. Sasa nadhani kwa hii pia kupeleka kwenda kutoa mikopo kwenye vyuo vya wanaowatengeneza au watu wa kati, ninaamini mwisho wa siku itakuwa na tija. Lakini cha tatu, cha mwisho ni kwamba tuache kuwakatisha tamaa wanaofanya.
Kwa mfano waziri amesema sasa tuzuie habari ya kufunga biashara. Vivyo hivyo kama kuna watu wanafanya shughuli za kilimo, za ufugaji, viwanda vidogo, wanapofanya tuwatie moyo, wanapokosea tutafute namna ambavyo tutawarekebisha, lakini bila kuvunja kile wanachokifanya. Mwisho wa siku tutafanikiwa, sababu nchi ni kubwa.
Sawa.
Tukianzia kaskazini mpaka kusini, tukiweza kufanya kidogo kidogo, hii ombwe la hivi tunavyoviagiza sio kubwa, tunaweza kulimaliza.
Asante sana. Peter, wakati tunaangazia kuna maoni hapa kwenye ukurasa wetu wa Twitter at East Africa TV. Anaitwa Avive Maina anasema shida inaanzia katika, tumeuliza kwamba ni kwa nini bado tunaendelea kuagizia vitu kwa bei ghali sana na vinaweza vikazalishwa hapa nchini. Huyo anasema shida inaanzia katika falsafa ya nchi, hasa katika kujitegemea, mipango thabiti ambayo inahusisha sekta ya viwanda. Hapa tumepaacha ambapo pana uwezo mkubwa wa kutusaidia kuzalisha. Hapa tunakosa falsafa, ikiwa tunakopa mikopo na hatujengi viwanda tunakwama. Dr. Uhuru Moja anasema gharama za uzalishaji Tanzania ni kubwa mno ukilinganisha na uwezo wa walaji. Yaani anasema gharama za kuzalisha ni kubwa na uwezo wa walaji. Bidhaa kutoka nje ukiondoa ushuru bei zake ni ndogo sana. Hicho ndicho anachokiona yeye. Kaka Wakati anasema hatujiamini, ila Singida, Shinyanga na Mbeya zinatosha kuzalisha mafuta nchi nzima. Hatujajua kuhusu hilo. Labda nimalizie na hii comment ya Beni, anasema hatuna uwezo wa kuzalisha kwa sababu kuwa nchi ina teknolojia duni, hivyo inatulazimu kuagiza. Saif, sorry Jose, haya ndio maoni ya wadau. Wewe unasemaje?
Ni kwa kuanzia kwamba cha kwanza kabisa kwa nini tunaagiza sana? Kinachochangia sana katika nchi yetu, hatuna sera nzuri. Nianzie hapo. Hatuna sera nzuri katika swala zima la kilimo. Ila tuna propaganda nyingi kwenye kilimo. Kwa sababu ilianza kilimo kwanza, kilimo uti wa mgongo, ikaja kilimo kwanza cha Mizengo Pinda. Lakini tuangalie ile programu yake ilishia wapi na imepata faida gani kwenye nchi. Sasa hivi mtu anakuja tena na sera nyingine. Kwa hiyo tunaona kwamba serikali haijawa serious kwenye swala la kilimo. Tuongee tu ule ukweli mweupe. Tukiwasingizia vijana ni wavivu, wanapenda shortcut ya mazao muda mfupi labda nini, sio sahihi. Ila ukweli kwamba serikali haijawa serious. Natoa mfano hai. Kuna Wamasai walikuwa wanalima nani kule Monduli. Walitolewa kwa sababu ambazo zilifanya watolewe ni nini? Wanasema wanaharibu wote asili. Sawa, na kilimo ni kweli kinaharibu wote asili kwa sababu kilimo lazima utakata miti. Umeona bwana? Na kuna watu walikuwa wanamwagilia kwa kutumia pampu, wana zile pampu zilikuja zilikamatwa, zilichoma moto. Kwa sababu gani? Wana nini? Wanapunguza maji, kima cha maji wanasema. Sasa tukija huku wanatuambia kwamba vijana nendeni mkalime, afu tukija huku vijana wanajichanga, wanafanya mambo, afu mwisho wa siku juzi juzi tulishuhudia ukame wa ulivyotokea Mto Ruvu, Mto Wami, si Mto Wami huo. Watu wakakatazwa kuvuta maji. Huyo ni Mtanzania yule, tumwangalia na watu wangapi ambao ameweka pale shambani. Umeona? Kwa hiyo tuje kiwasilia ili sasa tusiagize vitu kutoka nje ya nchi. Serikali dili na kilimo haswa haswa, sio kwenye makaratasi. Yaani kilimo kisiishie kwenye makaratasi. Kilimo kiende hadi shambani. Sawa, kwa sababu kwenye kata au kijiji wanasema maafisa kilimo. Afisa kilimo kazi yake ni nini? Ni kuangalia udongo, kwa sababu sasa hizi kuna mbolea za ruzuku. Mbolea za ruzuku haziwezi kumsaidia mkulima. Tujue hilo, kwa sababu kila mbolea ina aina ya udongo. Sawa, wewe unaweza kunipa mimi mbolea, kumbe udongo ule hauendani na ile mbolea. Lakini yule afisa kilimo anamsaidia vipi yule mkulima wa kijijini? Hakuna hilo. Umeona? Kwa hiyo tunaona watu wengi wanalima kwa mazoea, hawalimi kibiashara yani. Ndio maana tunaona kwamba mtu analima eka moja, eka mbili, anatoa gunia 8, gunia 10. Ni ndogo sana hizo. Na tukirudi katika, kuna mtu hapo alisema kwamba uzalishaji ni mkubwa kuliko
Yaani mahitaji ni makubwa.
ya kilimo. Yuko sahihi, kwa sababu kilimo cha kisasa kabisa kama cha mahindi kwa mfano kama kule Kilimanjaro, eka moja kabisa ukihudumia si chini ya 500,000. Eka moja si chini ya 500,000 kwa sasa hivi. Afu anakuja anavuna, unakuja kumwambia asipitishe, asiende kuuza nje ya nchi, auze hapa hapa ndani. Hapa hapa ndani anakuja kuuza gunia shilingi 50,000. Hebu ashumu ule muda aliopoteza hivyo vitu atarudisha saa ngapi? Alafu ule mkulima unamwambia hivyo ana miundombinu thabiti ya kuhifadhi chakula. Hiyo nao ni mojawapo. Utakuta baada ya wiki yale mahindi yanatengeneza ile sumu kuukuu inaitwa. Umeona bwana?
Sumukuvu.
Akipeka sokoni inakataliwa. Kwa hiyo yule mtu unasema wewe unamdhibiti, mwisho wa siku kwamba unamuumiza mkulima, ila mlaji unamnufaisha. Kwamba cha msingi tupate sera nzuri katika swala zima la kilimo, alafu serikali isiogope kusubutu.
Subiri hapo mara moja.
Yeah.
Hivi unajua mimi kuna kitu wote nikiwasikiliza hapa mnanipa maswali.
Yeah.
Embu Peter Mwabuja ukiwa hapo Zanzibar, hem tuambie, kwa sababu kinachoonekana kwa wakulima wengi mara nyingi huwa ni mtaji, fedha. Mbona fedha ambazo tunatumia kuagiza nje ni nyingi? Eti Mwabuja, kwa mfano fedha ambazo tunaagiza, bahati nzuri na mna takwimu, fedha tunazoagiza ngano peke yake ni billions of dollars, si ndio? Billions of money za Kitanzania.
Yes.
Fedha tunazoagiza sukari ambao mwaka 2030 serikali imesema ina mpango wa kutimiza mahitaji ya watu wote, japo population inaongezeka kila siku. Kama issue mara nyingi huwa ni mtaji, lakini mbona pesa ni nyingi tunaagiza kutoka nje?
Asante. Mimi nafikiri kinachosumbua cha kwanza sio habari ya wingi wa pesa au wingi wa walaji. Watanzania kwa idadi ni wengi, lakini Watanzania kwa eneo tuna eneo kubwa. Changamoto ya kwanza ya Tanzania ni kwamba gharama za uzalishaji hapa ndani ni kubwa sana, lakini pamoja na kwamba ni kubwa pia sio za uhakika. Nimesema hapa mfano tuna gharama kubwa ya umeme, lakini pia uhakika wa umeme kupatikana yenyewe ni changamoto.
Yeah. Sasa kumradhi, kwa kuwa
Tuna gharama kubwa za usafirishaji. Kwa hiyo tunachokijadili hapa ni kwamba watu wanaoagiza hizo ngano au sukari au mafuta ni wafanyabiashara ambao wanaangalia unafuu wa huku ambako vinapatikana na kuviingiza ndani ili waweze kuviuza na kupata faida. Kumbe cha kwanza ambacho tunapaswa kufanya kama taifa
Kwa mfano tuzungumze na mkulima hapa. Kwa mfano tuzungumze na mkulima hapa. Wewe kwa mfano, embu wewe umeniambia hatupaswi kuagiza kutoka nje. Kwa nini mpaka sasa hivi hamtimizi soko la hapa ndani?
Nimemsikiza hapo bwana mchambuzi alivyozungumza, akazungumzia kuhusiana na swala la sera. Kimsingi, kwa mfano sera za ukilimo, tuwe wazi, zimejitahidi sana katika kupush. Unajua sisi tuko kwenye moja kwa moja kule kijijini, unaona. Sasa hivi ukilipa ushuru, unalipa ushuru geti moja. Mkulima, unapita na bidhaa zako. Lakini unapokwenda kule sokoni, kumekuwa, angalia hata magari yanayobeba taka, yanabeba bidhaa nyingi zilizoharibikia masokoni. Yaani zilishafanikiwa kutoka wapi? Shambani. Ina maana kwenye Wizara ya Kilimo wameshajitahidi sana. Tunakuja kufelia wapi? Sokoni. Kwa mfano ukiangalia hata kilimo kama cha vidogo vidogo kama mparachichi, yanatoka mengi shambani, lakini akifika sokoni sio kwamba hayahitajiki, yanakosekana muda wake mpaka yanaharibika. Kwa hiyo nadhani hapa ni muunganiko wa hivi vitu viwili, kwa sababu ukitatua tatizo moja unasababisha changamoto nyingine. Sasa hivi kumekuwa na changamoto sana ya uhifadhi wa mazao, ambapo jambo ambalo tulikuwa tulishauri serikali kama Watanzania, mbali na kuhamasisha vijana kuja kufanya, tutengeneze mazingira mazuri ya viwanda vidogo vya kusindika. Kwa sababu si vizuri sasa tena tayari umeshatengeneza bidhaa zako ziko tayari, hapo zinakuja kuharibikia mikononi.
Okay.
Kwa hiyo kama zitatengeneza mazingira mazuri ya viwanda vidogo vya kuchakata.
Kwa hiyo wewe mimi nachozungumza na wewe ni mkulima. Kwa hiyo wewe hapo unachohitaji ni mazingira mazuri.
Mazingira mazuri, kwa sababu kwa mfano, yani kwa mfano ukishakuwa mkulima huko shambani, field ya kwenye industry ni kitu kingine.
Hapo ulipo hauna mazingira mazuri sasa hivi.
Kwa mfano ukiangalia hata ukiangalia tulivyotoka kwenye korosho, wakulima wanaweza kuwa wako kimya wanaridhika tumeuza, lakini waendaji wanaofanya kukoboa kule ni issue nyingine.
Unajua huyu anazungumza hivi awazi wakati mafuta anayouza huyu ni ghali sana. Alafu mafuta haya ambayo serikali inaagiza kutoka nje ni rahisi. Ile chupa ya lita moja ni shilingi kama 3,000 hivi, wale mama anapika wanajua. Ukienda kwa jamaa hapa anakupiga ile chupa shilingi ngapi lita moja?
Of course yana bei. Kwa mfano kama ile chupa la lita moja inasimama kama shilingi 4,500.
4,500.
500 una compare hapo sasa.
Alafu yale mafuta yanapita pale bandarini yale ambayo serikali inahangaika nayo shurushuru shilingi 3,000, piga piga domo pale unashuka mpaka 2,900 na 800 na kadhalika. Huyo anazungumza hivyo.
Yeah.
Wewe unadhani hiyo hali halisi, wewe unaona kuna mwangaza wote sisi siku tuseme tunajitegemea ukimwangalia mkulima kama huyo hapa?
Mimi nikimwangalia ndugu yangu Mr. Sefu hapa, kwa jinsi kwa mtazamo alioongelea kwamba tuweke mazingira mazuri, anahitaji mazingira mazuri, ila ni kwamba yeye cost anazozinkaa ama ambazo anazipata katika uzalishaji wake, ndio maana hata akija kusema auze atauza na kitu tofauti.
Anakubamiza. Lakini unajua hii bidhaa inatoka nje, inasafirishwa, inapita kwenye maushuru ya forodha huko mpaka inafika hapa inakuwa bei che. Kwa hiyo kumbe tuseme tatizo liko kwa serikali.
Tatizo mara nyingi iko kwa serikali na sera yake.
Tatizo liko kwenye serikali.
Ndio maana unaweza ukaona mfano kama hapo kwenye bidhaa ya nje kuwa bei rahisi. Ukienda kuangalia lazima utakuta kilimo chao ni cha viwanda. Kwa hiyo ina maana kwa kiasi kikubwa mtu akiingiza, kwa mfano naweza kusema debe za zile za chikichi, mtu anaingiza kwa mara moja tani na anatoa kwa mara moja, hata shindaje kuuzia bei rahisi.
Yeah.
Lakini sisi mashine zile zinazokuja kuchakata mafuta, zamani nakumbuka watu walianza na njia ya mkono, walikuwa wanatumia kuzunguka. Wanazunguka kwanza kutwanga. Sasa hivi kidogo teknolojia imeongezeka kidogo, mashine zinakuwa kama zile za kusagia unga.
Yeah.
Sasa zikipatikana mashine ambazo ni heavy za kuweza kutengeneza, sababu chikichi haina msimu.
Wote.
Huwezi kuniambia ni kwamba uhaba unapatikana wapi, kwa sababu ikipandwa ili inazaa tu.
Japokuwa tunasikia watu wanaozalisha mafuta, kwa mfano Malaysia pale ni kieneo kama Singida kwa Tanzania huko, ambako inazalisha, inauza duniani.
Eneo dogo.
Kabisa.
Singida tu.
Okay.
Hapa una mikoa takriban 4-5.
Naam.
Kanda ya kati yote wanazalisha mafuta, mafuta ya karanga, mafuta ya pamba, mafuta ya alizeti, mafuta ya chikichi kama wanaosema.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hebu niambie Jose, na sijui unaelewa nini. Kwa hiyo unataka kuniambia Jose, sisi tutaendelea kuagiza tu milele?
No.
Ukisoma ripoti zinaonyesha mwaka 2030 kuna mipango ya kusitisha uagizwaji wa bidhaa nje. Kuna mbunge mmoja siku moja alienda na toothpick bungeni, anasema yani mpaka toothpick.
Tuwezi tengeneza.
Anyways, tuache hivyo vitu vidogo vidogo. Hii misosi hii. Anyways, Jose najua unatafakari, muda mchache ujao utakuja kunifahamisha.
Naam.
Vivyo Peter Mwabuja tutakuja kumbana mtaalamu wetu wa uchumi atuambie. Tunarejea.
Usikose kuangalia EATV saa 1 upate habari za kina na za uhakika kwa wakati zilizoandaliwa kwa weledi wa hali ya juu na waandishi wetu kutoka kila kona ya nchi.
Midoto Kadosho, Dennis Chisaka, Mariam Shabani.
Hadija Bagasha, Riva Nyeriga,
Naitwa Sita Tuma, runinga ya East Africa.
Bila kusahau Afrika Mashariki na kimataifa.
Tupendane, twende tukafanye kazi kwa maendeleo yetu.
Jionee habari kwa jicho tofauti. Tumedhamiria kukuhabarisha.
Naam, nikualike tena, huu ni mjadala. Mimi ni Samson Charles, tukiangazia jinsi ambavyo tunaweza tukapata suluhu ya kudumu kuhusiana na kuagiza bidhaa ambazo tunaweza tukazalisha hapa nyumbani, tukiagiza kwa wingi sana nje, tukitumia mabilioni ambayo unaweza ukasema kwamba inaweza kutumika kama mtaji. Nilikuwa niko na wewe Jose ya kwamba ukisikiliza hapa manake ni kwamba kutakuwa kuna ugumu sana basi siku moja kusema jamani, sasa hivi tumeshazalisha sukari tani laki, tunahitaji tani 700,000 tunavyozungumza, kwa sababu kama sensa inasema tuna Tanzania takriban milioni 61 mpaka 2030, kuna naweza labda tunahitaji tani 800,000, labda siku moja utasema tunahitaji tani milioni 1 ya ngano ikatosha, tunazalisha tani 100,000 sasa hivi na kadhalika na kadhalika.
Maana watu wataongezeka. Ah, important.
Unadhani kuna huo ugumu?
Huo ugumu upo. Huo ugumu upo. Na hii swala la kuagiza chakula ndani ya nchi yetu, msichukulie kitu cha masiara. Ni swala ambalo tuangalie mfupa muda mwingi watu wanahangaika nao, sio saizi. Huo ugumu upo kwa sababu unapozungumzia swala la kilimo ni swala la biashara kubwa duniani. Wewe jiulize kwamba kuna nchi tangia mimi niko mdogo, unasikia nchi fulani ndio inalima ngano tu. Ina maana nchi nyingine haziwezi.
Ukraine kwa mfano,
Kwa mfano Ukraine, unaona kuna nchi moja inaagiza inalima tu mpunga kwa wingi yani. Ina maana hizi nchi zingine haziwezi.
Vietnam
Ya kwa hiyo kuna sisi wa Afrika kuna mikataba ambayo tumeingia kimataifa. Umeona bwana, ambayo ya uagizaji na ununuzi. Umeona, kwa hiyo ile mikataba kuja kuivunja, ndio maana unaona wanasiasa wanakuja huku mitaani wanatuambia kwamba kilimo kwanza, kilimo uti wa mgongo, sio kilimo hivi, mwisho wa siku wanasepa, wanatuachia mizigo yetu kama kawaida vile vile. Watu wanaagiza sababu kuna meli hapo zinahitaji zifanye kazi. Kwa hiyo hili swala kwa ukweli ni swala ambalo tutegemee kwamba Afrika sio Tanzania tu, Afrika tutaagiza, tutazalisha sisi kama sisi kitatutosha. Hilo swala wao jamaa watahakikisha kwamba kitu ambacho hakiwezekani. Kwa sababu cha kwanza, jamani, mbegu ni ya kwao. Sawa?
Dawa ni ya kwao, mbolea ni ya kwao. Hivi kuna kipindi Lindi ilivuma kwamba tunatengeneza kiwanda cha mbolea, kilishia wapi?
Kile bwana, tuangaliane hapo kwanza tujue.
Kilishia wapi? Kilishia wapi? Kwa hiyo tunakuta kwamba kuna sera za kimataifa. Tukija kwenye sera za kimataifa, ndoto za sisi kulima kuna nini inakuwa ni ngumu. Ni sawa sana mitumba. Kuna rais alishasema ni mwaka fulani tutaagiza, tutawauzia sisi, tutastop mitumba, tutavaa nguo za dukani wapi? Kwa hiyo kuna mikataba, tusichukue kipompi tu kwenye tukasimama hivi tukaongea. Ni kitu ambacho kikweli kabisa ni kigumu. Labda kama tukisubutu hasa tujiandae kwa vikwazo.
Ina maana Awazi, kwa ukubwa wa hekta za mraba zaidi ya 900,000 ambazo tunazo Tanzania, tuna mapori tengefu mpaka bungeni kule wabunge wanaongea mapori tengefu ni mengi sana ya kutosha.
Naam. Mengi sana ambayo ameyatenga. Naam.
Hata kama sio msomi sana, hata kama hausomi, lakini kama unasafiri kwenda mkoani kwenu kule unakopita na basi kule, unakiacha kijumba hapa, unakikuta kijumba kingine kilomita 12 hapa katikati kuna space kubwa.
Naam. Mm. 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 Mbali sana. Naam, naam.
Kwa hiyo yani sijui hata nikuulizeje. Kwa hiyo tutaendelea ni kubakia hivyo hivyo, tutaagiza
Kwa mimi ninavyoona ni kubadilisha mtazamo wetu kwa sisi kwanza wananchi, lakini mchango mkubwa kwanza ni serikali. Kwa sababu njia pesa kuagiza mchango, yani kwa sababu ili mpaka nchi iagize, maana sio kwamba ni mtu mmoja tu anaagiza mmoja mmoja. Kwenye mazao ambayo yanakuwa consumed, yanatumika na watu wengi sana. Unakuta nchi, unapata mafuta sasa hivi unakuta maybe mafuta ya petroli ilivyokuwa anazidi kupanda bei, Mama Samia kwa atenga nini? Bilioni 1 kwa kila mwezi ili kushusha nini?
milioni 100.
Kwa hiyo ina maana ile pale ni kwa sababu ya yani serikali kwanza mtazamo wake. Kama sasa hivi tumeshapata funzo kwenye corona. Sawa, eh? Tumeona kwamba kumbe bei, kumbe mafuta maana kwa Tanzania ambapo kama nchi ambayo imeingia uchumi wakati, lakini bado ni nchi ambayo inaendelea. Kwa hiyo inabidi iangalie kwamba ni kweli kumbe tukistopisha ama mafuta kumbe akipanda bei tunakuwa tuna affected kiasi gani, kwa sababu vitu vingi tunaendesha shughuli zetu za kiuchumi kwa kutumia ni mafuta, viwanda, kila kitu, simu, hata simu ukichaji ili upige lazima uichaji kwenye nani? Sawa, eh? Kwa hiyo nakuta ni serikali ibadilishe mtazamo wake, alafu iweke sana mtazamo na nini, mkakati madara wa kusema tufanye nini ili tufanye tuondoe tatizo hili hapa.
Peter, nitakurejea na tatizo kidogo hapa la kiufundi. Najua unatusikia lakini nitakurejea nikishaeka mambo sawa. Unataka kuniambia Seifu Jumanne ya kwamba kwa hiyo wewe unachohitaji ni hicho tu kutoka serikali, utimize haja ya Watanzania.
Yeah, unajua kwa mfano nimemsikiza mchangiaji akachangia vizuri, ni kwamba sisi mazingira mazuri yawekwe na serikali. Hauwezi kuacha kuitamka, lakini tunaisema serikali serikali, lakini ni kwa namna gani? Unajua kwa mfano unaweza ukaikiwa kipaumbele kwenye vitu vingine, au pia watu wanataka kipaumbele. Kama sasa hivi sisi tunavyotaka kwenye hili swala la kupunguza hichi kiwango cha kinachotutia hasara cha dola. Sasa mazingira gani? Ni kwanza kukaa na wadau wa kilimo ambao ni wananchi wenyewe, kwa sababu ukimsikiza mkulima kama hivi ni tofauti na wale wenye picha ya kuwaza. Ukienda kule kijijini watu wanalipwa, mfano kuna ambao hawalimi ila wanaishi kwa kulipwa posho na wana mashamba. Anaona kuliko kulima yeye bora akafanye kibarua kwa mtu alipwe posho, anaona atapata hela ya kula kwa siku hiyo hiyo. Unaona hapo vizuri? Sasa ni mtu yuko kijijini lakini hajihusishi kabisa na kilimo, analima mashamba ya mtu mwingine.
Akili.
Kwa hiyo kuna haja ya kutengeneza mazingira mazuri kwa kuvutia kuchakata mazao. Kwa hii link ya Wizara ya Uwekezaji wa Viwanda haiwezi kukimbia. Tutazunguka lakini tutarudi pale, kwa sababu ukiangalia tunazalisha sasa hivi waziri wa kilimo anajitahidi kusukuma watu wanafanya. Sasa watu wanapeleka wapi? Na kupeleka wapi? Soko lipo, linafikiwaje? Huwezi kulifikia mafuta yakiwa bado hayajawa kimiminika. Sasa kuyatoa mafuta kutoka kwenye mchikichi kuyaleta kwenye kimiminika ni issue. Kutoa alizeti kutoka kwenye ua kuja kuwa mafuta, pale ndo katikati bado tunafeli. Tukiimarisha hapa, na sio mitaji mikubwa, kwa sababu ukija kuangalia sasa hivi mfano kama SIDO wanazalisha viwanda vidogo tena vinavyotumia umeme kidogo na vingine vinatumia tu mafuta ya kawaida. Kwa hiyo ni kutengeneza mazingira mazuri mazingira mazuri ninayozungumzia mimi ni ya watu wapate zile mashine, watu wapate kuona kule pale kuna kitu. Tumemaliza hapa, hatuwezi kuwa na tatizo lolote. Kwa sababu hata mfano ukiangalia Kenya, mimi nilikuwa na rafiki yangu mmoja Mkenya, mafuta best ya kuzalisha bidhaa ni mafuta ya Tanzania.
Ndio.
Yaani hayo mafuta yanayotoka nje kwa wataalamu wa kutengeneza wananunua tu kwa bei, lakini kwenye ubora mafuta yanayolima Tanzania Kwa sababu ndo kwanza yani ni mazuri, ni ya asili kwa asilimia kubwa sana, na ndio maana bei yake ni kubwa. Ukienda nchi kama ya Kongo ukaulizia hayo mafuta bei yake, watu wanaacha mafuta ya viwandani wananunua yale.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni fursa.
Asante sana. Na katika ukurasa wetu wa Facebook maoni yako bado vile vile ni mengi sana. Joshua Deus anasema umasikini wa fikra ni sera mbovu sana, ndicho anachokisema. Lakini Januari Charles, kwa nini tunaendelea kuagiza bidhaa ambazo tunaweza tukawekeza na kuzalisha? Hilo ndio swali liko katika ukurasa wetu wa Twitter, ukurasa wetu wa Instagram na Facebook kwa jina la EastAfricaTV. Huyu anasema sera na fikra duni za wenye dhamana. Hicho ndicho anachokisema. Maukali Niga anasema tumeaminishwa vitu vya nje ndio vina ubora kuliko vya ndani, ndio maana tunaendelea sana kuagiza. Huyu anasema Emmanuel Ezekiel anasema ni mindset tu, akimaanisha kwamba ni mtazamo na kutojiamini, ila sisi nchi ambayo tunaweza kuzalisha bidhaa zetu kutokana na rasilimali tulizonazo, ila vyote kuwezekana, tunahitaji viongozi wenye mikakati mizuri ya kuinua taifa. Ukizungumza hivyo awazi, niliona mpango mmoja wa kuzalisha michikichi milioni 20 kwa ajili ya kumaliza tatizo la mafuta, na huyu alishaisikia, na hiyo ni kumaliza tatizo la mafuta mwaka 2030 huko.
Naam, naam.
Nilishaona mikakati mingine ya kumaliza shida ya sukari kwa kuweka mashamba kutosha ya sukari.
Naam.
Kuna kipindi sukari ilituchachafya hapa tukaagiza kutoka nje.
Wali.
Hii comment anasema ni kutokuwa na mikakati mizuri. Hiyo inakupa mwangaza kwamba kumbe labda ni serikali ndio ina wajibu mkubwa kuliko wananchi.
Kuliko wananchi. Ya kwa comment aliyosema ni kwamba ni kweli, kwa sababu mchango mkubwa serikali inaposema kwamba tunafanya kitu fulani ina sauti kubwa kuliko mwananchi akisema kwamba anafanya kitu fulani. Sawa. Hata kwenye serikali tukisema msee tunasema mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa akisema baka katika sasa hivi katika mkoa wetu tuzuie kitu fulani, ile sauti inasikika sana kuliko mtu kama ndugu yangu hapa Mr. Nani au Mr. Samson hapo. Useme tu kwamba kitu fulani sauti inakuwa ni ndogo. Kwa serikali ikisema kitu fulani, manake hata ule utekelezaji wake kwa wananchi utakuwa ni mkubwa. Fikra pia itabadilisha mawazo ya wananchi. Wataangalia pia ni soko gani, maana wananchi kama wananchi kila mtu anataka faida. Sawa, ehe. Kwa sasa hivi mtu anataka kusema nalima zao ambao mimi nafanya napata faida. Siwezi kuwa nalima kitu ambacho maybe soko lake hamna. Inakuwa changamoto. Kwa mfano kule kwetu Handeni. Handeni kule wanalima mihogo sana, lakini ardhi ambayo inakubali mihogo sana, lakini hamna soko. Sasa wao wanalima tu mahindi ya eka 2, eka 3 za kula tu. Sawa, lakini pia kiweka mkakati kwamba soko hamna. Kwa kikubwa ni serikali kama serikali. Kwanza iweke msisitizo. Sio tu iseme tu kama alivyosema ndugu yangu hapa kwamba tufanye kitu fulani afu ishike kwenye makaratasi. Hapana. Lazima iweke na vitendo pia. Mimi nampa sana ni support sana nani waziri wa kilimo Mr. Bashe. Amefanya nguvu kubwa sana. Hata akienda bungeni kule anasisitiza sana, anapambana kwa njia yote ile kwa afanye awe kwenye kilimo watu wasonge mbele. Sawa, lakini ukuta watu wanaweka support kwenye kilimo ni wachache. Kama serikali kwa yeye waziri wa kilimo, lakini utakao saidiza watu wengine wamsupport. Sawa.
Yes, hayo ndio ambayo tunaendelea kujadili kuhusiana na kwa nini tunaendelea kuagizia bidhaa nje katika namna ambayo kuna uwezekano tukazizalisha hapa ndani na ikiwezekana na sisi kuuza huko nje tunakochukua. Muda mchache ujao tutakuja kumalizia malizia. Endelea kuwa nasi.
Usikose kuangalia EATV saa 1 upate habari za kina na za uhakika kwa wakati zilizoandaliwa kwa weledi wa hali ya juu na waandishi wetu kutoka kila kona ya nchi.
Midoto Kadosho, Dennis Chisaka,
Hadija Bagasha, Riva Nyeriga,
Mariam Shabani. Naitwa Sita Tuma, runinga ya East Africa.
Bila kusahau Afrika Mashariki na kimataifa.
Tupendane, twende tukafanye kazi kwa maendeleo yetu.
Jionee habari kwa jicho tofauti. Tumedhamiria kukuhabarisha.
Naam, karibu tena mtazamaji wa EATV moja kwa moja tukihitimisha huu mjadala wetu wa kuangazia ni namna gani basi masuala ya kuagiza vitu nje katika mambo ambayo yanatosheleza tunaweza tukaweka sawa. Mimi ni Samson Charles, niko na wageni ndani ya studio. Tunarejea kwa Peter Mwabuja akiwa pale pale Zanzibar, japokuwa kwa matatizo ya kiufundi itabidi tukusikie Peter kupitia sauti. Tunakushukuru sana. Sasa kwa kuwasikiliza vijana wako namna ambavyo umewasikiliza hapa studio, Wewe umegundua nini? Umegundua kwamba tuna safari ndefu sana kuja kujitegemea katika bidhaa zetu wenyewe, ama kuna neema hapo mbeleni inaweza ikatokea siku tukasema jamani, kuanzia leo labda hatutaagiza tena ngano nje, labda tutaagiza tena sukari nje, hatutaagiza mafuta nje na kadhalika.
Asante. Mimi nafikiri kwanza kwa mazungumzo na mjadala nimegundua kwamba tuna safari ndefu na ngumu, lakini binafsi sijakata tamaa kwa sababu kubwa moja. Nadhani changamoto kubwa ambayo tunayo kama taifa ni mtazamo, na ni mtazamo ambao tunapaswa kupeleka changamoto hii kwa upande wa serikali, lakini na kwa upande wa wananchi. Unaona kabisa ni kama hatuna watu ambao wako tayari kukabili hali iliyopo. Lakini cha pili ni kwamba tunaangalia hii changamoto katika upekee. Hii changamoto ni mtambuka. Mtambuka kwa maana ya moja, upande wa serikali na kuweka sera wezeshi, lakini pili, kuwaandaa wananchi kujua kwamba au kuamini kwamba wanaweza. Ni kweli kabisa, ukiangalia mataifa ambayo yanafanya vizuri kwenye kilimo, kwenye viwanda na mali pengine, hawafanyi vizuri kwa sababu wana maeneo makubwa. Leo ukienda Israel wanafanya vizuri sana kwenye kilimo, lakini ni nchi ambayo imetawaliwa na mawe na milima na vitu vingine. Cha kwanza ni namna ya ufikiri. Unaweza ukaona mtu yuko eneo la kijijini, hayuko tayari kuanza kulima, lakini yuko tayari kwenda kufanya kibarua. Unafikiri ni kwamba ni nini kinapelekea hayo? Ni kwamba labda anaona wale ambao wanafanya kilimo wanaonekana wakipiga mark time pale pale. Kumbe la kwanza ni lazima tuichukue hii katika umoja wake, kwamba isionekane tunazungumzia kilimo kama kulima peke yake. Hatuwezi kufanikiwa kwa sababu unapolima ni vizuri sana tutengeneze mnyororo wa thamani. Anayelima apeleke kwa mtu mwingine ambaye ataweza kuongezea thamani ili labda kwa mfano kuzalisha katika namna ya pili, lakini na namna ya pili anapeleka namna ya tatu. Na hayo yote yanawezekana iwapo tu vile vitu ambavyo vinawezesha hayo kufanyika vitapatikanika kwa uhakika. Mfano, mazao yanaweza kuzalishwa shambani, lakini kwa nini tufikirie kuyapeleka mazao ghafi? Kwani hatuwezi kuyaprocess kwenda kwenye hatua ya pili na ya tatu na ya nne, ili vinapokwenda viende vitu ambavyo vimeongezeka thamani. Kwa kufanya hivyo tunaweza kufanikiwa kuondoa hii. Ukiangalia takwimu tangu mwaka 2012 mpaka sasa, kiwango cha juu cha kuexport kwenye kota ya mwaka tumewahi kuexport malighafi yenye thamani ya dola milioni 2014. Sasa unaweza ukaona kwa range hiyo ni kwamba itachukua muda mrefu sana kuweza kuyafikia malengo ambayo tunajiwekea kama tu hatutaondoa changamoto kubwa ya kwanza kwenye vichwa vyetu. Tunaamini sisi ni watu ambao hatuwezi, na kuna mchangiaji mmoja amesema kuna mikataba ya dunia. Kimsingi hakuna mikataba ya dunia. Kinachopelekea haya kuwepo ni sisi wenyewe, namna yetu ya kufikiri.
Naam, naona Peter moja kwa moja tutajiunga naye tena. Kwa hiyo Jose, ni kwamba hivi ndivyo ambavyo tunatakiwa kufanya, na unaona tukiwa tuna safari kidogo ndefu, japo tunatiwa matumaini.
Yaani tukubali. Sawa. Watu ambao wanaweza kutubadilisha sisi ni viongozi ambao tumewapa zamani. Wanaweza wakabadilisha. Lakini tuangalie na wao wana vikwazo gani ambavyo vinawakabili ili jambo lisifanyike. Kwa sababu kama nilivyosema, hatujaanza sasa hivi kuimba huu wimbo.
Naam, kumradhi. Peter, umerejea, tunaomba umalizie kwa dakika moja.
Yes, asante.
No.
Nilikuwa nimekata kwamba ni tunapaswa kwanza kuondoa mindset kichwani kwamba sisi ni mataifa ya kuagiza, sisi ni mataifa tegemezi, na hii mindset itoke kwetu sisi kwanza kama wananchi, ili unayeingia kwenye shughuli za uzalishaji, kama ni kilimo, kama ni ufugaji, ni kiwanda kidogo kidogo, ufikirie kufikiria kwenda mbali. Lakini pia changamoto kubwa sana kwa watawala wanapoanzisha mamlaka au agency, wanaanzisha kwa nia njema kwamba zije kusaidia watu kuweza kusogea hatua mbili tatu kwenda mbele, lakini hizi zikianza mara nyingi zinakuwa vikwazo. Unaona mtu anataka kuexport kitu, lakini ili kukamilisha mpaka aweze kuexport anachotaka kuexport, mpaka anaanza kufikiri kwamba kwa nini hangaike na tabu zote hizi. Kwa tuwe na tuanzishe vyombo ambao vitafanya hii michakato tunaizungumza hapa iweze kufanyika kiurahisi, kwa sababu tunaweza kulima sana, tunaweza kuzalisha sana, lakini je, tunawafanya watu wetu wafikiri kwamba inawezekana? Kwa sababu kuna mtu anaogopa tu kufikiria kulima katika skeli kubwa, kwa sababu labda alijaribu kulima mazao yake yakaoza kwa sababu alikosa soko. Kwa tusikiangalie kitu kimoja tu, tusihamasishe watu kulima tu, tutengeneze mazingira ya kitakacholimwa kinaweza kwenda hatua ya pili bila kupata changamoto hapa katikati. Lakini ya tatu ni kwamba huyu mtu akilima, je, tutafikiria baada, kwa sababu baada ya kulima ndipo nasikia au watoza kodi, watoza tozo wanajitokeza. Kwa nini hawatokei wakati mimi nahangaika kule nyuma? Haya yote tukiyaondoa, mimi naamini tutatengeneza watu ambao watazalisha sana. Lakini la mwisho, lazima tujifunze au tuwatengeneze watu kisaikolojia kwamba kufanya mwenyewe kama mkulima, kufanya mwenyewe kama mfugaji, kufanya mwenyewe kama mtu wa kiwanda kidogo ni ufahari, sio kitu dhalilu. Nadhani hilo ndo kubwa katika yote.
Tunakushukuru sana kwa muda wako na asante sana, na hata kama utakatika hewani tukuage kwa sababu tunaona kuna changamoto inayoendelea, lakini asante sana Peter Mwabuja. Asante.
Nashukuru sana.
Haya, Jose, kwa hiyo ulikuwa unamalizia.
Nilikuwa nasema kwamba wanaweza kutubadilisha sisi au kubadilisha huu mfumo wa kilimo ni wanasiasa, kama wao wakiamua kweli, wanasimamia kweli kwamba tunataka Tanzania katika swala zima la mazao tufikie stage hii, wao ndo wanaweza, sio sisi wananchi. Kwa sababu sisi wananchi katika swala la kilimo ni sawa sana mtoto amezaliwa baba yake amekufa na mamake amekufa, sawa, ila baadaye analelewa mitaani, baadaye anakuja kuwa tajiri, ndo ndugu anajitokeza. Ndo kama serikali yetu kwamba unalima mwenyewe, unapambana, unapambana, alafu wakati umeshavuna unataka kuuza, usiuze nje, sio ni nini, ndo wanakuja hapo. Umeona bwana, ndo hicho. Kwa hiyo iko hivi, kisima cha maji cha kawaida unaweza ukachimba labda cha milioni 20, sawa, inawezekana kwamba kwa kila kijiji au kwa kila kata tuweke kisima, au kwa kila kijiji, au yale mashamba makubwa, hem tuorganize au tuongee na benki, bwana benki, tuokopesheni vijana hawa, uchimbeni hapo visima, hawa vijana watakuwa wanalipia kisima labda kwa kunyeshea eka moja labda 20,000. Hicho kitu kinawezekana. Au mikopo halmashauri ambao wanapewa vijana wanaenda kufungua mjini vibanda vya kubana CD, hem tuhamishe tupeleke katika kilimo. Tunapeleka katika kilimo, hichi kilimo tunakipeka wapi? Tutumie mabalozi wetu wa nje kwenye nchi wanazotuwakilisha, watutafutie soko. Bwana, sisi Tanzania tunalima zao hili, tunalima zao hili. Wao ndio kazi yao kututafutia sisi soko. Au serikali inachukua huku inakopesha vijana, wakiuza serikali pale pale inakata. Serikali inatakiwa iwe na maghala katika mashamba. Sawa? Kuanzia sehemu ya kuhifadhi madawa, serikali iwape wananchi dawa, mbolea. Alafu serikali hiyo hiyo mwananchi akisha mazao yakishakomaa, serikali ivune, inunue. Kisha wenyewe wakati hela yao walikuwa wanamdai yule mwananchi. Wenyewe serikali watajua kama Kagame anavyofanya. Kagame ana soko kubwa la mboga mboga Marekani. So ana maghala kwenye mashamba makubwa makubwa. Kwa hiyo tuna serikali yetu, kama serikali yetu hawa wanasiasa wetu wanatakiwa wawe na akili hiyo kwamba tunamwezesha mwananchi, tunaongea na mabenki na watu wakubwa kubwa. Kuna watu wakubwa kubwa wengi wanatoa kwenye mipira hela nyingi. Tuweke kwa mfano kule Kilimanjaro kuna sehemu moja Mwanga, kuna kiwanda fulani hivi cha spit. Ile sehemu kabla ya kile kiwanda kutengenezwa ilikuwa ukame mkubwa, lakini ule Mchina amechimba pale, amechimba kisima. Sasa hizo huwezi amini kitu ambacho kinafanyika pale, kumbe kinawezekana. Na ukitoka pale Mwanga kote kote huko ni kukame, lakini kumbe inawezekana kuchimba visima vya kisasa, kumwagilia kila mwananchi. Hebu ashumu kwa mashamba makubwa wananchi wanajiorganize, tunyeshee mwananchi kila eka moja 20,000. Ni ndogo sana, na huyu mwananchi itamsaidia endapo tukiwa na soko la uhakika. Lakini kwa propaganda za tunakaa tu pale kwenye kilimo kinaishia kwenye makaratasi, ase tutaagiza sana.
Asante.
Yeah.
Huyu jamaa naona kama amemaliza pointi zote au nape dakika sekunde 30 30. Sekunde 30 tumalize.
Aha, kama ni kweli mimi kwenye kama ulivyosema wazungumzaji wengine, nimemsikiza mzee pale akazungumza vizuri sana. Ni kweli kilimo kinabidi kiongezewe ushawishi, lakini ushawishi wa kilimo ili kuepukana na hilo jambo lazima tuimarishe katika upande wa uchakataji. Watu wafundishwe usindikaji, watu wafundishwe namna ya kuchakata mazao ili kupata masoko makubwa.
Asante. Awazi.
Mimi kwa upande wangu bana naona kwamba ni maamuzi ya serikali. Hata nchi ya Dubai jamani, kwa ufupi, ile pale ilikuwa ni jangwa, lakini kuna mfalme akasema mimi hii nchi kuna siku moja ndio ndege zitakuwa zinatua hapa kila dakika.
Alafu vile vile atakuwa hapa ni kituo cha nini, cha biashara, lakini uamuzi wa nini? Wa serikali. Mfalme akasema mimi kuna siku moja. Sasa hivi tunaona ile outcome. Kwa sababu gani? Ya maamuzi ya serikali ya ile nchi. Kwa kila kitu ni maamuzi ya serikali, tunaamua tufanye nini katika hili kwa Tanzania. Mimi kwangu ni hayo tu.
Awazi Saif Saidi, shukrani sana mdau wa vijana. Asante sana.
Naam.
Vile vile Joseph Jubileti Tadayo, shukrani sana. Halikadhalika Saif Jumanne Saif, endelea kutulimia michikichi bwana.
Asante sana ndugu yangu.
Tujipake na yale mafuta, kuna jamaa zangu wanajipakaga.
Matamu sana, matamu sana mafuta.
Tunamshukuru sana Peter Mwambuja, vile vile mtaalamu wa fedha na uchumi. Mtazamaji, hatuna la ziada kwenye yale ambayo Peter, tunakushukuru sana. Kumbuka unatusikia? Naam, shukrani sana. Na hatuna la ziada mtazamaji, kwa yote ambao tumekuandalia leo kwenye mjadala. Mimi ni Samson Charles. Kumbuka tutakutana tena kwenye mjadala mwingine. Nikwambie tu baki salama, sema na iwe hivyo.